Habari za leo rafiki, karibu kwenye kipindi chetu cha leo cha Ongea na Coach, ambapo kupitia kipindi hichi tunashirikishana mbinu na maarifa mbalimbali ambayo yanatuwezesha kufikia mafanikio makubwa kwenye maisha yetu, kuanzia kwenye kazi, biashara, ujasiriamali na maisha kwa ujumla. Na hii nafasi ambapo mimi na wewe tunapata nafasi ya kuzungumza vitu muhimu sana ambavyo tunahitaji kufanyia kazi ili tuweze kuboresha maisha yetu. Na katika kipindi kama ambavyo nilikuwa nakwambia mara zote ni kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa. Sitaacha kuambia hili kwamba mafanikio ni haki yako ya kuzaliwa, kwa sababu tunasahau jambo, tunaamini kwamba kuna mtu anaweza akatupeleka kwenye mafanikio, tunaamini kwamba labda tuna kisirani, tuna bahati mbaya, labda tumefanya nini. Vitu vyote hivyo havihusiki kabisa. Kinachohusika ni kwamba unaweza kufanikiwa kama utaamua. Hakuna ambaye anakuzuia ila wewe mwenyewe, na hakuna atakayekusukuma sana ila wewe mwenyewe. Sasa jukumu langu mimi kwako wewe rafiki yangu ni kukukumbusha na kukupa maarifa sahihi ambayo yatakuwezesha kufanikiwa. Sitakupeleka kwenye mafanikio, utajipeleka wewe mwenyewe, lakini mimi nitakupa kila mbinu ambayo unahitaji, nitakupa kila maarifa sahihi unayopaswa kuwa nayo ili uweze kufanikiwa. Sasa kipindi chetu cha leo nakwenda kuzungumza matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii. Nataka kuzungumza ili kwa utaratibu kabisa, kwa sababu tunakoelekea vijana wengi wanapoteza muda kwenye mitandao ya kijamii, watu wengi wanapoteza muda kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu bila ya kujua wanapata nini kwenye ile mitandao. Mitandao hii ya kijamii imetengenezwa kwa njia fulani ambayo inaingia kwenye saikolojia zetu. Inafika hatua kwamba inakuwa na ulevi. Kama vile mtu anakuwa na ulevi wa pombe, ulevi wa sigara, ulevi wa madawa ya kulevya, basi upo ulevi wa madawa wa mitandao ya kijamii. Na upo ugonjwa unaitwa FOMO, inaitwa fear of missing out. Yaani ile hofu ya kwamba kuna kitu kinakupita. Kama ulikuwa unatumia mitandao, unajua utafika kipindi kwamba unajikuta huwezi kukaa kutulia mpaka uingie uangalie, labda kuna kitu kimekupita. Uko kwenye magroup labda ya WhatsApp, kwenye mtandao labda kama Facebook au Instagram. Kwa hiyo unajikuta haukai, huwezi kukaa nusu saa bila kuingia, utaona nini kimenipita, kuna kitu fulani labda kimekupita. Lakini si kweli, hamna kinachokupita hata kidogo. Chukulia siku ambayo labda ulikuwa uko busy, labda umekaa sehemu ya kijijini ambayo hauna mtandao au umekaa siku iliisha vizuri bila ya wewe kuwa na hizi haraka haraka. Kwa hiyo hapo nimeanza kueleza, lakini nataka tuende taratibu sana kuhusu kutokupoteza muda kwenye mitandao ya kijamii. Siku za karibuni kumekuwa na malalamiko kutoka viongozi wa nchi, kutoka kwa rais kwamba watu wengi wanatumia mitandao ya kijamii kwa habari za udaku na zisizo na faida kwao. Na hii imepelekea mpaka wengine kusema kwamba huenda mitandao ya kijamii, mitandao ikafungiwa Tanzania, au mitandao ya kijamii ikafungiwa na serikali kwa sababu watu wengi wanapoteza muda kwenye mitandao. Sasa huenda ikafungiwa, hatujui, au huenda isifungiwe kwa sababu, lakini mimi naamini kwamba hatuwezi kushindana na mabadiliko. Ni kwamba kumekuwa na zama kila kipindi ambacho tunaishi hapa duniani. Zilikuwepo zama za mawe. Kama unasoma historia kwa zama za mawe, zama za mawe za mwanzo, za kati, za mwisho. Watu walikuwa wanatumia mawe kuchimba, wanalima na mawe, kila jiwe lilikuwa mtu analima nalo. Zikatoka zikaja zama za chuma. Tukaanza kutumia vifaa bora za wale wazee wetu wa zamani wakaanza kutumia vifaa vya chuma, jembe likawa la chuma. Ilikuwa ni mafanikio makubwa sana kutoka kwenye jiwe kwenye chuma. Ni mafanikio makubwa sana. Hebu fikiria mtu ambaye anakata mti na jiwe na mtu ambaye anakata na chuma. Kuna mabadiliko makubwa. Yakaja mapinduzi ya viwanda. Hapa sasa dunia ilikuwa ndio sasa mabadiliko ni makubwa sana. Viwanda vinazalisha, badala ya watu kufanya kazi sasa viwanda vinazalisha. Badala ya watu kupanda farasi, magari yakatengenezwa, meli, ndege. Ilikuwa ni mabadiliko makubwa sana. Zikaja hizi TV, redio. Ilikuwa ni mabadiliko makubwa. Mtu ambaye ameishi miaka 1500 angeishi miaka 1950 angesema hii ni dunia tofauti kabisa. Mapinduzi ya viwanda yameisha, yamekuja zama za taarifa, inaitwa information age. Mapinduzi ya taarifa, information revolution, ambao ndio tunaishi sasa. Tuna bahati sana kuishi kipindi hiki sababu mapinduzi yanaendelea haya. Sasa ujio wa mtandao wa internet umeleta zama nyingine mpya kabisa za hapa duniani. Sahau kuhusu zama za mawe, sahau kuhusu zama za chuma, sahau kuhusu zama za viwanda, mapinduzi ya viwanda. Sasa hivi ni mapinduzi ya kiteknolojia. Vitu vinakuja kwa kasi mno. Mtu ambaye alikufa mwaka 1950 akifufuka leo atashangaa. Atashangaa dunia ikoje sasa hivi, kwamba mtu anaweza akawasiliana huko Arusha ukawasiliana mtu ambaye yuko Marekani Kwa dakika moja tu mnawasiliana hivi. Unaweza mkapiga simu mnaangaliana uso kwa uso. Ni mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo hatuwezi kurudi nyuma kwa namna yote ile. Hakuna jamii ambayo imewahi kurudi nyuma kwa historia ya dunia. Lazima tusonge mbele. Sasa kusonga mbele, kwa sababu hivi vitu vinakuja kwa kasi kubwa, uelewa wa watu ni mdogo kuhusiana na hivi vitu. Tunaipokea hivi vitu bila kuwa na maandalizi ya kutosha. Hakuna mtu ambaye anatufundisha. Tunakaa chini kufundisha darasani kwamba basi ukiwa na simu yako, ukiingia Facebook post hivi, ukiingia Instagram andika hichi, fuatilia hichi. Hakuna ambaye anakuambia. Mtu anapata simu yake, ananunua hela, anapata hela ananunua simu yake, atakwambia basi na post ninachojisikia kwa sababu simu ni yangu na bando ni langu na kila kitu ni cha kwangu. Ni vizuri unaweza kufikiria hivyo, lakini nataka nikushirikishe wewe rafiki yangu ni matumizi sahihi ya mtandao wa internet na mitandao ya kijamii. Mara zote nilikuwa nawaambia watu kitu kimoja, pamoja na vingine vyote kwenye mitandao ya kijamii, pamoja na kwamba tunajuana, tunapitisha soga na nini, lakini vitu vitatu muhimu unahitaji kuwa navyo kwenye mtandao wote wa kijamii unatumia, mtandao wa internet au mtandao wa kijamii. Kitu cha kwanza, lazima mtandao huo kuongezewe maarifa. Lazima uwe na njia ya kujifunza unapokuwa kwenye mtandao wote wa kijamii. Jifunze kitu. Usiingie tu pale kwenda kushabikia fulani kaandika nini, kufuatilia timu nani na nini na nini. Hivyo wote vitapita, lakini unahitaji kuongeza maarifa hapa, lazima ujifunze kitu. Kitu cha pili, lazima kwenye mtandao wa kijamii uangalie namna gani unaongeza thamani kwa watu wengine. Nimekuwa nasema mara zote ya kwamba jukumu letu hapa duniani ni kuongeza thamani kwa wengine. Sasa unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii jiulize, katika vile vitu ambavyo unavishirikisha watu, una post, una share, je, vinaongezaje thamani kwa watu wengine? Na kitu cha tatu muhimu kabisa ni namna gani unatengeneza fedha kutoka kwenye mtandao wa kijamii unaotumia. Mtandao wote wa kijamii unaotumia, hakikisha kuna hata shilingi 100, shilingi 1000 ambayo unaingiza kwenye mfuko wako. Usiishie tu kuweka bando ni kila siku ingia nani kaandika nini kasema nini. Utapoteza muda na muda wako, utapoteza maisha yako, hakuna utakachojifunza. Hautakuja kufa kwenye kaburi lako andike huyu alikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii. Lakini watu watasema kile ambacho thamani ambayo umeongeza kwenye maisha yao. Kwa hiyo matumizi yako ya mitandao ya kijamii yalenge vitu hivi vitatu muhimu. Kwanza, kuongeza maarifa; pili, kuongeza thamani kwa wengine; na tatu, kutengeneza fedha. Kwa hiyo basi rafiki yangu, kama una mtandao wa kijamii ambao hauna vitu vitatu, hauna unachojifunza, hamna thamani unaongeza kwa wengine na utengeneze fedha, leo kajitoe. Kama una group la WhatsApp ambalo uko pale, na labda hauna kitu unajifunza kipya, hamna thamani unaongeza, hamna fedha unatengeneza, ondoka. Hakuna utakachokikosa. Watu unamkuta mtu ana makundi 10, 15, ana kundi la shule ya msingi, shule ya sekondari, chuo, wafanyakazi sio walifanya pamoja, wale kwa kukutana sijui kijiji, umetoka kijiji kimoja, walikutana sijui sehemu gani, wakaunda kikundi. Ni vikundi vingine vya kuchekesha, vingine sijui vya picha za aina gani. Hivi vitu havitakusaidia wewe. Huwa naona kwenye mitandao ya kijamii Facebook naandika kundi la kijanja limekuja, weka namba yako tukunge, namba 400, 500, 1000, nataka uunge kwenye kundi la vichekesho. Unapoteza muda wako rafiki yangu. Kuchekesha sio lazima uwe vikundi kibao kuchekesha, utapata ma message mengi, watu watatumia namba yako kukusumbua na vitu vingine ambavyo sio muhimu kabisa kwako. Kwa hiyo kama ninavyosema, kuwa makini sana na matumizi. Iwe utazima hautazima ufanye nini, mabadiliko yanaendelea kuja, vitakuja vitu vingine vikubwa zaidi. Muhimu kabisa ni uangalie ni kitu gani unakipata kutoka kwenye mitandao. Usiamke asubuhi unaanza kufuatilia na fulani kaposti nini, fulani kasema nini, leo habari mpya ni nini, una share kama vile hauna mpango na maisha yako. Unaamka asubuhi unaanza kupita, unapita, unapita, unasukuma, unasukuma, una scroll, unaenda, unaenda, unaangalia. Ukifanya kazi saa moja haiishi, umeamka unaanza tena kuangalia, na kaza kuangalia. Utapoteza maisha yako rafiki yangu. Sasa nakusisitiza sana, chagua mitandao michache unaweza kuitumia. Michache, isizidi minne, labda Facebook, Instagram, labda LinkedIn, labda Twitter, labda na WhatsApp. Mitandao isiyo mingi mingi. Alafu kule angalia ni watu gani ambao unafuatiliana nao. Watu gani ambao usifuate watu ambao wanalalamika kila saa, kila saa kulalamika. Kuna watu ambao wanafanya maisha yaonekane ni magumu kuliko yalivyo. Kitu kidogo wanakikuza sana, wanaandika vitu ambavyo haviwezi hata kutokea. Usishinde kulalamika, unalalamika kuhusu serikali, kuhusu nani, kuhusu nani. Nimekuwa nasema mara zote kulalamika hakutakusaidia. Kama mtu anaweza kuchukua hatua, chukua hatua mara moja. Usishinde tu kulalamika kwenye kuna kitu wanaita harakati za keyboard. Yaani watu kuandika, unaweza kaandika kajazwa na hasira kabisa, lakini hakuna hatua anayochukua. Ni kujisumbua. Kwa hiyo nimekuwa nikieleza mara nyingi, nimekuwa natumia mitandao ya kijamii kwa muda mrefu na Kwa bahati nzuri nimekuwa nikitumia kutengeneza kipato. Na mara zote nimekuwa nikiambia marafiki zangu, kama unatumia mitandao ya kijamii, ipo njia ambayo utatengeneza kipato. Na kama wewe ni mmoja wapo ambao unatumia na hujawahi kutengeneza hata shilingi moja, hata shilingi 1000 au shilingi 100, basi nakukaribisha nikushirikishe njia ambazo ukazitumia kutengeneza mitandao, fedha kupitia mtandao wa internet na mitandao ya kijamii. Ninayo huduma bora kwako ambazo kuitumia wewe, kutumia mitandao ya kijamii unayotumia. Kama una watu 100, 200 wanakufuata, tayari unao wateja kwa kutoa huduma fulani. Ninayo njia ya kusaidia wewe kutengeneza kipato kwenye mitandao ya kijamii. Usilalamike huna kazi, usilalamike maisha magumu. Angalia ni hatua gani unaweza kuchukua. Angalia unajifunza nini, watu gani unawafuata. Angalia unaongeza thamani kwa nani. Cha muhimu zaidi, angalia unatengenezaje fedha. Zipo njia zaidi ya 1000 za kutengeneza fedha kwenye mtandao wa internet na mitandao ya kijamii. Unaweza ukauza bidhaa zako mwenyewe. Unaweza ukatangaza bidhaa za wengine. Unaweza ukalipwa kama kwa commission kutokana na kutangaza bidhaa nyingine. Unaweza ukatoa huduma zako wewe za kuuza vitabu, kuuza ushauri. Unaweza kuwa na blog ambayo tunalipia ili kujifunza. Kuna njia nyingi sana za kuweza watu kukulipa wewe. Hata kama ni mchoraji, unaweza ukachora vizuri ukauzia watu. Kwa hiyo unapotumia mitandao lazima ujifunze. Hakuna anayetufundisha hivi ndio maana tunapata shida. Mimi nimejifunza kwa kusoma sana vitabu, kuwafuata kwa watu kwa nafuata toka zamani mpaka leo nawafuata, sababu wanaitumia mitandao vizuri sana. Nimejifunza kwao, nimekuwa na kushirikisha, naona najifunza pia. Sasa na wewe unaweza kukusaidia ukajifunza kutumia mitandao, sababu hakuna anayekufundisha. Lakini mimi najitolea kukufundisha wewe, kukuelekeza njia ambazo unaweza kuzitumia kutengeneza kipato, kuongeza thamani na kujifunza zaidi kupitia mtandao wa internet na mitandao ya kijamii. Vitu vingi ambavyo nimejifunza mimi, nimejifunza peke yangu kupitia mitandao ya kijamii, kupitia mtandao wa internet. Huwa nasema chochote ambacho kijui, ingia Google, andika pale Google. Kila unachokitaka tafuta, majibu yapo. Mpaka watu wametengeneza mpaka na video za kuelezea jinsi ambavyo unaweza ukafanya kile ambacho unakitaka. Kwa hiyo hichi ndio ambacho nataka kukushirikisha leo rafiki yangu, kwamba matumizi yako ya mtandao wa internet, matumizi yako ya mitandao ya kijamii iwe na tija kwako na kwa wengine. Hakikisha unajifunza, hakikisha unaongeza thamani kwa wengine, na hakikisha unatengeneza kipato. Na kama ungependa kujifunza namna ya kutengeneza kipato mtandao wa internet na mitandao ya kijamii, basi niandikie ujumbe kwenye namba 0717 39 62 53. Niambie kwamba nataka kutengeneza kipato kwenye mtandao wa internet na nataka kutengeneza kipato kwenye mitandao ya kijamii, alafu nitakupa baadhi ya huduma ambazo unaweza kuzipata. Nitumie ujumbe kwenye namba hiyo kwa njia ya WhatsApp, ndio itakuwa rahisi zaidi. 0717 39 62 53. Kujifunza zaidi kwenye mitandao hii, tembelea mitandao muhimu ya www.amkamtanzania.com na www.kisimachamaarifa.co.tz. Nifuate kwenye mtandao wa Facebook wa search Coach Makirita, kwenye mtandao wa Instagram search Coach Makirita, na hata kwenye Twitter search Coach Makirita. Tukae pamoja, nitakuwa naenda kukukumbusha matumizi sahihi ya mtandao wa kijamii. Usiishie tu kulalamika, usiishie tu kufuatilia kile kinachoendelea na hauna unachokiingiza. Hakikisha kuna kitu kinaingia kwako kutoka kupitia mitandao hiyo. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja, na ninaamini kuna kitu umetoka nacho hapa. Hata kama ni kimoja, nenda kifanyie kazi. Usiendelee kutumia mitandao kwa ulevi. Usiendelee kutumia mitandao kuwa tu ni mpokeaji. Usiwe consumer, sio unakula tu, unaangalia unakula tu, bali na wewe anza kuzalisha, anza kuwalisha watu vitu ambavyo vinaongeza thamani kwao, na wao watakuwa tayari kukulipa wewe. Asante sana na nikutakie wakati.